Nisingependa kuchukua muda mrefu kuwa na hotuba ndefu, lakini mnikubalie kwa mchungaji niseme machache tu, lakini nianze na yale uliyoyasema kama changamoto, kwa sababu nisipoyajibu yale wengine hawatanisikiliza. Hili jambo liko ndani ya uwezo wetu kama serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umekuja mwenyewe, jambo tumelikuta liko kwenye mkoa wako, ulifanyie kazi nipate taarifa. Jambo lile la ardhi kule Mara, kwanza la muda mrefu, mwaka 85, wengine nawaona hapa walikuwa hawajazaliwa, lakini limevamiwa na wachimba madini, sijui wamevuna kiasi gani, na kanisa limebaki bila chochote. Lakini inawezekana pia hata sisi mahali fulani hatukuwa tunafuatilia sana mali zetu, na kwa hiyo kuna wakati zilichukuliwa. Sasa umepata uongozi unaofurukuta, unaofuatilia vitu. Waandikie Wizara ya Ardhi juu ya jambo hili, na mimi munipe nakala nipate nafasi ya kufuatilia ili tujue limefikia wapi. Mengine umetoa tu maelekezo kwamba tuwe na uchaguzi wa huru na haki. Nataka nikuhakikishie kama mwakilishi wa serikali hapa, jambo hilo tunalitii na kudumisha amani kwenye nchi yetu ili tuweze kuwa na taifa lenye utulivu.